Akizungumza mara baada ya kufika kituo cha mabasi Bukoba, mganga mkuu mkoa wa Kagera Dkt.Issessanda Kaniki amesema ni katika mwendelezo wa kujipanga katika kukabiliana na Ebola kwa kuzingatia kanuni na masharti ya afya.
Bukoba tunaendelea kujipanga, lakini pia tunaendelea kudhibiti hasa ili tishio la ugonjwa wa Ebola. Ni sasa hivi tuko stendi hapa, tunaendelea kutoa elimu ya kujikinga, lakini pia tunaendelea kukagua miundombinu mbalimbali ikiwepo miundombinu ya maji ya kunawa, lakini matumizi ya sabuni na sanitizer, lakini na usafi kwa ujumla wa majengo, lakini na miundombinu mifereji, lakini pia na usafi au uhakika wa magari yetu ambayo yanabeba abiria, lakini pia masharti mbalimbali ambao tumewaelekeza ndugu zetu hasa madereva pamoja na wahudumu wote wa magari ya abiria ni kuendelea kutoa elimu, lakini pia kuwaelekeza wasafiri wetu namna ya kuendelea kujikinga.
Hata hivyo, Dr. Kaniki amesema mwitikio wa wananchi ni mkubwa.
Wananchi wetu hasa manispaa ya Bukoba, mwitikio ni mkubwa, ninyi wenyewe ni mashahidi. Ndugu zetu wote wameweza kupokea vipeperushi mbalimbali vya kujikinga na ugonjwa wa Ebola, lakini pia wananchi wetu ni mashahidi kabisa ambao wanaendelea kutoa elimu ya nyumba kwa nyumba, lakini pia mwitikio ni mkubwa kupitia wenye viti na watoa huduma ngazi ya jamii, wanaendelea kupita nyumba kwa nyumba kuhamasishana namna ya kuchukua tahadhari, hasa kwa kuzingatia unawaji wa mikono, utumiaji wa sabuni, lakini pia sanitizer na usafi kwa ujumla.
Nao baadhi ya wananchi walikuwa na haya ya kusema kuhusiana na mapambano ya Ebola.
Majina naitwa Shakiru Isa Adam. Mimi ni dereva wa daladala. Pamoja na kwamba Tanzania yetu hii hatujawahi kuupata, lakini ndio hivyo tunaendelea kujikinga nayo. Sasa mimi abiria wangu nawapa taarifa kwamba na wao wawe na tahadhari, wasisogeleane sana, halafu isitoshe wawe na tahadhari kama hiyo ya.
Jina langu naitwa Edward Enrico Rwebugisa, mkazi wa Rwamishi. Tahadhari tuliokuwa nayo walituambia kwamba tuwe tunakaa tunanawa kila wakati.
Naitwa Desire Bernardo. Ugonjwa wa ukimwi ulianziaga huko Kiziba huko, sehemu moja inaitwa Kashenye. Kwa hiyo na ugonjwa huo na serikali imeshaanzia huko. Afya yote iko kule. Kwa hiyo tumeshajikinga kila kitu, kama ule ugonjwa uliopita COVID tulivyoishinda, na hii tutaishinda tu.
Mkuu wa wilaya ya Bukoba Moses Machali amesema kama wilaya amejipanga kuwa na vifaa tiba vya kutosha, ambapo pia amesema wilaya imejipanga kuzuia Ebola katika matukio mbalimbali yanayokutanisha watu ikiwemo tukio la uzimaji wa mwenge kitaifa Oktoba 14, 2022.
Zipo juhudi mbalimbali ambazo zimefanywa na serikali wilayani hapa ili kuhakikisha watu wanaishi kwa utulivu, lakini pia hata kama kutajitokeza changamoto yoyote, basi tunaweza kutake action.
Ikumbukwe kuwa tangu visa vya Ebola vilipotiwa nchini Uganda, Tanzania bado ipo salama, ila imekuwa mstari wa mbele kwa kuchukua tahadhari mapema katika kuhakikisha wananchi wake wanakuwa salama na wanaendelea na majukumu yao ya kila siku, ambapo timu za wataalamu kutoka Wizara ya Afya wameweka kambi katika mikoa ya mipakani na yenye hatari ya kupata maambukizi mapema kutoka na mwingilio wa shughuli mbalimbali ikiwemo Kagera. Faustine Gimu Galafoni, Kagera.